Nipo kwa Dr. Kakoro na hivi ndivyo ambavyo nilikwambia jana kwenye lile tangazo kwamba mifupa na vitu kama hivyo. Sasa mimi kidole changu hiki kilipata mdudu, kiliingia mdudu, lakini mpaka hii leo kwanza kimepinda, lakini kuna ganzi sana. Sasa hii hatua ya kwanza ambayo anaifanya kuweza kuangalia, kukilainisha.
Kukilainisha.
Wakati tunaendelea huku tunazungumza. Wewe mwandishi wetu wa habari utatuambia hapa.
Sawa sawa.
Umesema hatua hii ni kulainisha kwanza.
Hii kulainisha kidole kwa sababu kimeonekana kimekakamaa. Kwa hiyo hii dawa yetu sasa ambaye ni dawa ya mitishamba tu na mambo miti mingi mingi kidogo. Na ninapoendelea kushika unajisikiaje kama
Hapo naona unajua kuna ganzi.
kuna chochote na usikii chochote?
Bado sisikii.
Ah, basi ganzi tutakutolea usiwasi. Ila kwanza kuja tuweke kama ukilainisha, alafu sasa mishipa kama ilikuwa ime nini? Haina mawasiliano huku, haifikishi mawasiliano, basi ndio tuyaunganishe sasa kwa njia ya kuichua namna hii.
Aha. Okay. Sawa. Mwanachemba Talk Show, huyo ni Dr. Kakoro, yeye ni mtaalamu wa mifupa. Ni mtaalamu wa mifupa na tulisema kwamba tutakuja kwa ajili ya kuweza kufanya naye hapa tuone namna gani anafanya. Sasa mimi mwenyewe leo ndo nafanyiwa ili muweze kuamini kile ambacho ninachokisema redioni ni kweli. Sasa kama mnavyoweza kuona hichi kidole kimenisumbua sana tangu miaka miwili iliyopita, na leo nimekutana na Dr. Kakoro. Anachokifanya ni dawa hizi za asili tu kabisa ambazo anazitumia.
Yes, sawa.
Hatutumii ramli.
Ya tupige ramli sisi.
Hatutumii ramli, sisi tunafanya tu nikinuse kidogo.
Sawa sawa. Nusa, sio mbaya.
Sio mbaya, haina ukali sana.
Sawa sawa.
Se.
Ulisema kwamba unasikia na kidogo kianza kupata kinapata paka moto.
Kinapaka mpaka moto inapata, yani moto una unani kweli kweli.
Sawa sawa sawa.
Hususan kipindi hiki cha mvua sasa ndio moto unawaka kweli kweli.
Sawa sawa. Sawa.
Ila tatizo mimi ilikuwa ni mdudu.
Lakini ukichezesha unachezesha vizuri.
Kinacheza yani mawasiliano yapo lakini kwa mbali.
Sawa sawa.
Nani? Shika kwa hapa.
Ngoja kwanza ni mnanili kwanza nimchue. Nikiwa nachua unajisikiaje?
Nini?
Nikiwa nachua hivi kwa upande wa huku juu. Hapa yani kwa mfano kama hichi hapa meno yao unajisikiaje?
Hapa naumia kama hivi.
Unaumia? Sawa sawa.
Hapa naumia.
Kumbe kuna mawasiliano. Kwa sababu si ndo nani yake ndio hii hapa.
Pitisha kwa hivi. Pitisha hapa.
Kwa wapi?
Hivi.
Ah, katikati.
Pitisha katikati afu na huko pembeni.
Amesema anaumia lakini
Ndio hivyo. Yaani uwe kama unakipeleka kwa pembeni hivi. Alafu na unapitisha katikati.
namna hiyo. Amesema anasikia maumivu. Au maumivu sio sana.
Yapo.
Huwa anasema naruhusiwa kuongea. Yule anasema oh, nimefika pale bwana hata kuongea siruhusiwi.
Lakini kama unavyokiona hakijanenepa ni kama wenzake.
Takuja toto. Kwa sababu sinaonekana kwamba hata mishipa yake haisimami, yani sio cheki. Lakini katika mdudu ni wale wanaitwaga sijui kandazi wanaohitaji wale. Wanahitaji eti.
Yani si ndio damu chafu si vipi, yani sijaelewa. Aliingia, baada ya kuingia hapo unaona kama kuna
Geuza.
Aliingilia mitaa hii.
hapa katikati hapo.
Geuza. Paka dawa kwenye kiganja.
Labda mwenyewe imekolea hivi.
Ongezea.
Ili uriziki oh.
Pitisha kwa katikati kwenye kidole cha katikati.
Au nivikusanye vyote kabisa.
Yaani nataka iwe nafasi hapa, pitisha hapa.
Wapi?
Hivi. Cheza na mishipa ya hapa. Hapa.
Si ndo napitisha jamani. Au anatakaje?
Ndio nakuelekeza tu hivyo.
Unachanja huko.
Si ndo nakwambia nkema na nkema yenyewe ya Ilisukuma. Aliyokuwa anasema anataka mambo yetu huyo.
Na mimi hao.
Huko mawasiliano yapo, maana kinauma pia hicho.
Kinaume. Ichi.
No, hicho hicho.
Ichi. Ah, sasa.
Bado nafikiri
Hebu niwashie jiko.
makubwa.
Bado hujachua bwana.
Hata mkono wangu wenyewe wa moto. Niwashie jiko bwana.
Bado hujachua.
Hapa wenyewe najisikia pana moto, mimi mwenyewe najisikia moto.
Hajatoa.
Nani washa jiko?
Wewe mwenyewe washa. Si unachukuliwa wewe mwenyewe tena mimi nije nichukuliwe.
Sasa si mwasha jiko wangu.
Sisi ndio unawasha hapo. Hakuchukui, wachukui wewe washa.
Hakuchukui.
Yeye anachukua.
Unaogopa kuingia kwenye kamera?
Wasahau yule uliokuwa na
Wasukuma bwana.
kawaida.
Huyu ni Msukuma jamani.
Mimi si Msukuma bwana.
Yaani watu wanakataga Usukuma na wakati Wasukuma ndo
Eti.
Eti ndio kabila ambalo limesambaa eneo
watu na ni wajanja.
ni wajanja pia.
Sasa sio Msukuma sasa siwezi kumiliki lugha sio ya kwangu.
Kwa hiyo mwanzo ulienda kufanyaje?
Mwanza.
Kwani Mwanza kuna kabila moja tu.
Mbona hata kama unaongea kama wao.
Si ndio? Hata maongezi tu.
Mimi Mjita bwana, sio Msukuma.
Sasa.
Ngita si ndio huko huko tu.
Kandaziwe.
Hapa sasa tayari unaona?
Hapo ndo tayari nimekilainisha.
Sema
Vipi? Kuna
moto unaowaka hapo sasa. Kakilainisha tayari, ngoja tuone hatua inayofuata.
hatua inayofuata ni hii dawa ambayo iko kwenye maji. Hii hapa ndo dawa yetu, kandi yetu kwa ajili ya kuleta mawasiliano. Sikuchomi na jiko la moja kwa moja, sikupiki. Hamna. Nafanya hivi. Hii dawa yetu lakini nyingine ambayo iko kwenye maji tunaleta.
Ndugu yangu hapo sasa.
Lakini hii ndo dawa yake sasa ya pili.
Ngoja.
Ndugu yangu kazi hiyo.
Wala hata.
Hapo umi kwa sababu
Sasa hapo ndio uweke tuone huku.
Hata sijalizika ulivyochora.
Unaona mpaka kinani huu msuli umetoka?
Umesimama tayari.
Msuli unaona?
Mimi nilikuwa naona mnacheza.
We.
Vipi? Hamna. Wanaume waliagi. Ina maana kwamba hii dawa kwa mara nyingine, hata kama labda kuna mdudu ambaye labda yuko hawa virus ambao hawaonekani, atakufa na hataendelea kuwa hai yani. Kwa ile joto ili.
Aha.
Ambaye hapa ndani naye pia kuna dawa. Vipi baba?
Na safi.
Sasa ungekuwa umevunjika si ndio balaa?
We.
Ongelia lakini. Au vipi?
Hapo kwa mwanaume ni jikaze tu maana.
Maana hichi kidole bwana takuwa kiwe kama wenzie yani. Hapa ninapokipata lakini sio pamoto sana.
Pamoto hiyo.
Pamoto. Sasa hapa kama mdudu hapo ndio maana kama anasema kama mdudu yupo ndio tutakuwa tumuue kwa namna hii.
Kwa hiyo kumbe mtu akipata tatizo la mdudu haraka haraka akija anaweza akapona.
Anapona. Anapona kabisa yani.
Sababu mimi nafikiri ningekuwa huku angepona.
Yani tena hata kidole kisingekuwa hivi.
Singekuwa hivi.
Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja ni zaidi ya kwako hivi.
Hata hivyo kitabu.
Kitapona? Jimbo liko wazi? Jimbo liko wazi? Liko wazi sawa.
Una akili wewe.
Nataka uchaguzi mkuu.
Nataka uchaguzi mkuu. Aliniambia bwana ulitangaza akasema kwamba kidogo kwenye tangazo kidogo amini yuko vizuri.
Nani anasema wiki hapo?
Jimbo la kaskazini hili sio la kaskazini
Jimbo hilo la kaskazini. Alikuwa anasikiliza eh? Sasa mimi sinafanya kama yangu.
Sawa, uhakika.
Jana ulisikiliza?
Yeye alisikiliza, mimi kidogo nilikuwa niko
Wewe ulikuwa na mambo yako mengi.
Ako ka huku hivi mbona kama hujakachua vizuri.
hapo mbele.
Hapa hivi.
Hapa.
Mbona kama inanenepa sasa?
Katavimba.
Katavuja tu.
Kitakuwa vizuri mbona.
Jamani, ukiwa vizuri nakuja kukuoa wewe mke wako. Tuko kwenye video ujue.
Jimbo la nani la magharibi.
Jimbo liko vizuri.
Ila wakandaziwa kweli.
Jamani.
Kuna kamoto
We.
Hapa mishipa isimame ndugu yangu upone. Yaani hapa ninapofanya hivi.
Hapo tatizo mishipa ama yani nini?
Yaani hapa kilikuwa kimesinyaa kwanza kwa sababu inaonekana labda mdudu bado hajafa.
We.
Yuko hai na ndio maana.
Na ndio maana ina wakati mwingine kinapiga kinawaka moto.
Kinawaka kwa sababu anaendelea kukutekenya.
Unakuwa kama kuna kitu kinatembea kwa ndani. Bado.
Bado yuko hai.
Sasa mwaka mzima, miaka miwili.
Kwani wale waga hawafi mapema?
Bakteria hafi mapema. Ila kwa hapa utaniambia baba. Lazima akae mkao.
Ndugu yangu Sheshe, kazi ninayo.
Pole sana.
Ah, asante.
Amili Nyaungo.
Amini Nyaungo.
Ndo matibabu hayo. Sema
Nasema kimenitesa.
Na hapa ndio kimefika.
Kimenitesa, takiwa nije nikufanyie kipindi kila siku kwenye YouTube sasa.
Uhakika. Uhakika. Yaani hapa hata kama yani tuseme kidonda kimekuwa ni hakisio cha kupona yani. Sio cha kupona kwa sababu kuna wadudu wengine ambao hata kama ukinywa dawa au hizo ukakipaka dawa kwa juu mdudu hafi. Kwa hapa inaonekana kwamba mdudu ni yupo hajafa bado, lakini kwa sasa hivi nikupiga hapa labda tiba labda siku 3 5, utakuwa uje siku 5 za moto au 7 kabisa yeye.
Kama anakuja siku 7.
Ili ukae hata kama atakupa dawa wewe, lakini sijui kama unaweza ukapata ujasiri wa kujitengeneza kama mimi ninavyokutengeneza
Hamna bwana. Hao wanahudhuria ili anani uwe vizuri.
au vipi?
Niwe na
No, lakini ni tofauti kweli, mkono wangu jinsi ninavyofanya na wewe hata ni tofauti.
Uwezi.
Tiani.
Inazama kama ilivyo.
Vumilia, mtoto wa kiume aliaje? Mtoto wa kiume
Umeshamgeuza huku kwa nani?
Inaonekana alipitiaga hapa eh?
Hapo hapo.
Sasa
Tena bora wewe akikulika kilalika geti kinaisha.
naisha kidole kabisa. Pole sasa. Kwamba ukiona mwanaume analia kuna jambo bongo. Pole.
Peleka kwa.
Ni kidole tu lakini kinakunyima raha eti. Unajua vidole vinatumika mambo sehemu nyingi eti.
Muone huyo.
Lazima kilete.
Kitakuwa kama kimevimba vimba sija kaogopa lakini.
Hapo ilipo tayari kishaanza.
Maana kwa ajili ya kukinani ukisugua.
Hata hapa katika yani hapa kwenye hapa ilipoingia mdudu hapa alifanya kama vile mishipa ilikaza ya hapa.
Damu haitembei. Ina maana damu haisafiri ile ya kuunganisha mishipa.
Hata nikitokea jambazi nikipigana naye
Yaani huna ujasiri.
Mpumzishe.
Ya huyu mwanaume.
Tosha bwana. Tosha.
Yaani nikaushe ile.
wa moto wa kaburini tutauweza
ndo wache zambi.
bwana.
Acha zambie kweli.
Moto wa hela.
Wa hatuwezi. Hatuwezi hata bwana.
Kama huu ndo. Chonte kimeanza kuwa chekundu. Naona kwamba ni hapa hivi.
Moto wa hela.
Nyama hizi hapa, yani kutoka hapa hivi mpaka hapa. Unaona si unacheki msuli huu hapo hivi umekakamaa yani. Kwa huu ukilainika huu unatupa majibu.
Kwa hiyo unafanya kisikunje.
Unaweza kukunja kwa sababu umekakamaa sana. Lakini hii tiba haina madhara yoyote. Sio kasema labda la nawaza ikawaje.
Kwenye chekundu. Nani
Mambo haja. Unapofanya hivyo unajisikiaje?
na kinauma.
Sawa. Lakini kwa sababu nimekuchezea dawa hiyo hapo hivi. Ganzi bado unaisikia kwa mbali?
Uliposhika kwenye msuli hapo ganzi ipo.
Ganzi ipo hapo?
Hapo sasa kama vitu vinachoma hapo unaposhika.
Sawa sawa. Yeah, hata hivyo panaonyesha kabisa.
Pagumu.
Ulikuwa mgumu lakini sasa hivi tunacheki imeanza kuwa laini laini.
Hata siku 7 kinalainika.
Kubwa tu ya uzuri. Watu wengine wanakimbiaga
Anakimbia da.
Hapo tiba hii.
Kwanza mtu anasema atarudi ndo mazuri.
Hapa nikikupa dawa najua kwamba utajionea huruma. Na mgonjwa ukimwonea huruma, ukijionea huruma, huwezi ukafanya, huwezi ukajitibu. Unaona kuta mtu mwingine kaja hapa, yaani nikavunjika nyama, mfupa umetokezea. Kwa ukimwambia basi ngoja nikufunge alafu uondoke, ataenda kufungua
Alafu kipindi kile angekuja kuchukua ile ya nani ya yule mtoto yule kijana pale.
video. Si nilimwambia
Ah, ise.
Ikija tena utaniambia nije na kamera sasa hivi.
atakuja
Yeye mwenyewe angekimbia kwanza.
au peleka yule bibi ambaye makaga kiuno.
Ah, wao wakuvua nguo zote wa nini.
Umeona vitu eh? Hii simu ikate kwa ndefu.
Nikate. Nikatabe.
Hii yani kwenye chekundu tena.